Kuna nguvu za giza zinatumika kwa baadhi yetu zinazowafanya watu wa mindset zao zinafanyaje, zinafungwa. Kuna nguvu za giza,
Oh. Hawakumbuki.
hawakumbuki, yani wanazimwa hivi, yani kama wanazeba, naita usembe, Tanga tunaita usembe, ile wanapigwa usembe, wanakuwa kama vile yani kama hawaelewi kinachoendelea mpaka waje waamke, jamaa kashakuwa bilionea.
Puliziwa. Washachelewa.
Yani mpaka waje waamke pale mtu kashapoteza na miaka 5, 7, 10 ndo anashtuka pap, niko wapi hapa? Lakini sasa hivi utaona kwenye comment unavyotukana, nakwambia mwache baba yetu. Sawa, kwa sababu tayari watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio wanaangamia, wanaangamizwa. Kuna utofauti wa kuangamia na kuangamizwa.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Kuna wachungaji ambao wanatumia nguvu za giza.
Wengi wengi si wanatumia manguvu ya giza.
Wanafanyaje?
Giza ni makafara, wana misukule ndani humo.
Ukiwa na kanisa lako kujaza watu ni shida.
Kujaza watu kwenye kanisa ni ishu kubwa, na wanaojaza watu kwenye makanisa kwa 60% wanatumia nguvu za giza, alafu 40 ni wa Mungu. Yes.
Ese ndo nasikia leo.
Mimi nakueleza ukweli. Nakueleza ukweli. Mtumishi wa Mungu wa kweli bro, unakuta mchungaji ana skendo ya kulala na wanawake kanisani. Analala na wanawake, kila mwanamke analala naye. Mtumishi wa Mungu wa kweli, ukilala na mwanamke kanisani huyu mmoja, kanisa linayumba. Kama kweli mtumishi wa Mungu, ukifanya dhambi tu, chachi inayumba. Hiyo ndo kanisa la Mungu.
Umekula kondoo wako.
Umekula kondoo, kanisa linayumba hivi. Yaani Mungu anakuonesha ulichokifanya hiki. Lakini hey, unabaka kushoto, unabaka kulia, unabaka praise, mambo yanakimbia hivi. Shetani hawezi kukuuliza kwa nini umebaka. Si unakuwa under shetani. Hawezi kukuuliza. Ndio kwanza wanazidi, hey, nimelala na mchungaji, we, na mimi nataka nilale nimuone. Yaani watu wanakuwa wanafurahi yani, na watu wanaongezeka kwa sababu ni shetani. Hiyo sio church under God, inakuwa ni church under the devil. Lakini kanisa la Mungu la kweli, mtumishi ukizingua tu lazima mambo yafanyaje? Yaende sintofahamu, kwa sababu Mungu anakuwa amechukia.
Kondoo ukiwala lazima utapotea tu.
Lazima tu kitu kitokee. Shetani hawezi kukuuliza kwa nini umezini, si ni baba wa uongo, si ni ibilisi? Lakini Mungu atakuuliza kwa nini umekufanya hiki kitu, kwa nini? Kwa nini umemla praise and worship? Kwa nini umetembea naye? Kwa nini umemvua nguo? Sasa Mungu atakuuliza. Sasa kama unafanya hivyo vitu vya ajabu, uasherati uliopitiliza ndani ya kanisa, na wewe ni kiongozi, ni kiongozi wa jamii, na hakuna impact yote inayotokea. Lazima tujiulize. Tuna wenye macho, lazima tujiulize nini kinachoendelea.
Kwa nini hujatikisika?
Lakini kwa sababu kila mtu ana imani yake, ukiyasema ya kweli wanakuambia unaingilia maisha ya watu. Ukisema ukweli wa Mungu wanakuambia unaingilia private ya maisha ya watu. Lakini sisi hatujaitwa kuhubiria wanyama, tumeitwa kuhubiria watu. Ndio maana hata mimi kama inaonesha na kengeuka, sizuii mtu mimi kufanyaje, kunisema au kunikosoa. Mimi natukana na watu wangapi? Ushakuona nasema kwamba hivi na hivi? Hapana. Sishindwi mimi kufanya chochote kwa hao ambao wananiataki, sishindwi. Kwani hakuna sheria? Mimi siweki mlango ninaopita mimi, wao watakaa hata masaa 3 au miezi 2. Mimi napita hapo hapo. Herufi kubwa hiyo, si ndio? Hakuna mlango mimi nazuiwa. Lakini kwa nini sasa sifiki huko? Kwa sababu najua mtumishi wa Mungu, maandiko yanasema furahini pindi watu watakapowauzi na kuwanenea kila neno baya la uongo kwa ajili ya mwana wa Adam, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu zenu ni kubwa juu mbinguni. Kwa maana hivyo ndivyo walivyowafanyia manabii waliokuwepo kabla yenu. Mimi kutukanwa ni wajibu wangu, kukashifiwa ni wajibu wangu. Wangapi wamenitukana mimi? Wamenitukana watu wengi kwenye YouTube. Kila mtu anataka kumuongelea IPM, kila mtu anataka kumuongelea IPM. Sijamjibu mtu.
Wala sijamburuza mtu mahakamani. Uwezo nao bro wa kukusimamia kidedea wewe hadi ukapotea. Unacheza na system yani. Lakini aka kimya. Kwa nini? Sababu mtumishi wa Mungu lazima kuna vitu ukubali, kubali kukosolewa. Usipokubali kukosolewa inakuwaje? Wewe ni Mungu, wewe ni mwanadamu. Mi IPM bado kuna mambo mengi sana nitakuwa nikosee. Mimi si ni mwanadamu, ndakosea tu. Hata nikipatia leo inawezekana kesho nikakosea. Sio kama nikikosea kesho wasinikosoe watu kwa sababu ni IPM au kwa sababu jana nilipatia. No. Huo ndio wanadamu. Wanadamu ni kupungukiwa. Wanadamu ni kuwa na madhaifu. Wanadamu ni kukubali kwamba wewe hujakamilika. Yeah.
Sawa, IPM umezungumza mambo mengi sana kuhusiana na hilo ambalo baadhi ya wachungaji ambao wamekuwa feki. Mimi nasema naweza kusema feki kwa sababu wanawalagai sana waumini. Kuna kitu ambacho chochote kiliwahi kukushawishi ukaingia upande huo kwamba na wewe at least uwe ni mtu wa namna hiyo?
Brother, njia ziko wazi. Unajua iko hivi, kwa mfano I'm sorry to say this. Mimi kuna watumishi wa Mungu ambao nilikuwaga zamani naona kama wanavimba hivi kwa sababu hapokei simu, unapiga simu anapokea secretary. Unawishi kwamba yaani unataka wewe unamtaka yeye, afu yeye anaweka secretary. Sasa watumishi wa Mungu kwani wanadharau hivi? Unajua zile Mungu akishawainua wanafanyaje? Wanajisahau. Lakini nilipoanza kukua, nikimaanisha kukua kihuduma na nini, IPM hiyo, IPM we, IPM. Sasa hivi simu yangu hapa kuna message 10,000
Kwenye simu yako?
kwenye simu yangu. Simekuonesha hapa. 10,000. Hasa mimi ndazisomaje message 10,000 nizimalize? Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, WhatsApp ya Voda, WhatsApp ya Tigo. Nikikujibu mimi ujue yani Mungu, yani nikikujibu maana message yako imekuja juu sana yani. Kwa sababu kila nikifungua zinaingia, kila nikifungua zinaingia. Nimeweka secretary. Mwanzo nilikomaa nikasema nakomaa. Kwa sababu wale watumishi walikuwa hawapokei simu, mimi nataka nipokee mwenyewe. We ushawahi kupigwa simu wewe mpaka saa 8 ya usiku? Watu wanapiga simu mpaka saa 8 ya usiku, mpaka saa 9 usiku. Simu zinaita muda wote. Nikaona natapasuka kichwa. Nikachukua simu moja nikampa mke wangu. Wife we, nisaidie. Akachemka naye. Ana message naye 7,000 za kujibu huko. Hajajibu hata moja. Ni hivi. Tukawaweka masekretari watatu, bado nao wamezidiwa. Sasa hivi tunatafuta secretary wengine watatu wawe 6. Sasa namaanisha nini historia yangu? Namaanisha kwamba unaweza ukalaumu ukiwa chini, lakini kadri unavyozidi kupanda kuna vitu unafanyaje? Uelewa wako unafanya, unazidi kuelewa, unaongezeka. Nilitoa fundisho langu nikasema hivi, hatupandi level sisi ambao tumejiwekea tunamwamini Mungu kwa sababu kuna vitu havitaki kufanya. Unafahamu kwamba waziri mkuu ana swali, Samia Suluhu Hassan daktari, rais wetu, unafahamu kwamba ni Muislamu. Pombe Tanzania inauzwa haiuzwi?
Nauzwa.
Sigara,
Nauzwa.
gesti wanaenda watu hawaendi?
Wanaenda.
Disco watu wanaenda waendi?
Wanaenda.
Rais yule ni Muislamu sio Muislamu?
Muislamu.
Kwa nini anaruhusu?
Ndio tujibu wewe. Mtumishi wa Mungu.
Unakwepa.
Ndio tujibu wewe mtumishi wa Mungu.
Unatupia mzigo bibi, au sio? Level of understanding. Na kitu kinaitwa level of understanding.
Okay.
Ukishakuwa juu hivi, yani kuna vitu nakutana navyo, mbea, hey, kumbe iko hivi na inanihusu mimi na mimi ni kiongozi. Kati fulani JK walikuwa wanamshambulia. Ah, huyu sio Muislamu yule, anaingia msikiti, anaingia kanisani. Jamani, nampenda sana huyu mzee mimi. JK. Huyu ni rais mstaafu sasa hivi, si ndio? Lakini alikuwa rais na amiri jeshi mkuu wa taifa hili, si ndio? Amefanya kazi nzuri sana miaka 10 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Pongezi kwako Mheshimiwa Rais. Amefanya kazi nzuri sana.
Sana, ni rais mwenye ushawishi mkubwa na mwenye kupendwa sana na Watanzania wengi. Niliwahi kumuona mtu anamlaumu kwamba kaingia kanisani kakutana na maaskofu, yani wanataka tu ile Uislamu wake ule atembee nao kila kona na yani ile misimamo ya imani yake ndani ionekane kwenye kila eneo la uongozi wake. Level of understanding.
Okay.
Ukiwa huku chini huwezi kuelewa, lakini kadri unavyozidi kupanda utaelewa tu. Ukianzisha biashara wewe ya bilioni 1, una haja ya kuwapigia simu benki wewe ukakope. Wao wanawasha gari wanakufuata, bwana, tunaomba tukupe hela. Level of understanding.
Understand. Aisha, hapo sasa ndo naelekea kuelewa.
Kwa hiyo kuna stage ukifika, shetani mwenyewe anakutamani akutumie. Yaani kuna level ukifika, shetani mwenyewe anafanyaje? Anakutamani akutumie. Ndio maana mimi siamini Freemason analala njaa.
Au Freemason amekonda.
Unamkuta mtu yupo kanisani, nani wewe? Mimi Freemason. Anandala chini eti. Huu usanii huu kwenye makanisa au sijui utaisha lini? Freemason anatembea peko. Freemason ni chama sensitive. Freemason ni wasomi bro. Kuna mapresident ndani ya Freemason, ma CEO wakubwa duniani, wenye mamitandao wakubwa duniani wapo ndani ya iko chama. Sio chama cha walevi, sio chama cha wauni, chama cha watu wazito bro. Freemason wanatembea nauli una Freemason. Wewe sema ni uganga huo, sio Freemason bwana.
Una kagari Una kagari kadogo. Una kagari kadogo.
Gari yenyewe ana, anakuambia ni Freemason, gari tu ana. Uhakika wa kula ana simu ya barabendi eti unamuona kanisani anafanya hivi. Yaani wanawachezeaga wachungaji yani.
Okay.
Kwa hiyo kuna level ukifika, shetani anafanyaje? Anakutamani. Kwamba nikimpata huyu jamaa kwa kipawa nilicho nacho atanisaidia kwenye kazi yangu kiurahisi, kueneza ushetani wangu.
Kwa sababu na watu wengi.
Kwa sababu ana watu wengi.
Anafuatiliwa na watu wengi.
Anafuatiliwa na watu wengi. Kuna level ukifika, hata serikali inasema ya, kwa nini huyu mtu, si ndio? Swala hili lililotokea, kwa nini tusimpe yeye alizungumze? Kutokana na ile influence ambayo anayo, capacity ambayo anayo, understanding ambayo anayo kichwani mwake, na watu ambao wako ndani ya mgongo wake, si ndio? Kwa nini wanakusakizia wewe bwana? Waziri mkuu amesema IPM cheza nalo hilo.
Sasa unajua na watu wako.
Sasa waziri mkuu jamani, mbona mimi hivi kitu sawa basi bwana, haya bwana, unalifanya kwa sababu tayari hata taifa linaona kuna mchango wao naweza wakaupata kupitia wewe according na level ulionayo.
Bwana, tupo na mchungaji anaitwa Prophet IPM. Ni mtu fulani hivi ambaye akiongea ameongea.
Kwa nini akiongea ameongea?
Maneno yako yana nani?
Kufatwa, unafatwa ili uweze kuingia katika mambo yao.
Okay.
Lakini kuna faida na hasara katika maisha. Rizika na kile Mungu anachokupa cha halali, na Mungu akikupa kitu kinachokupa amani, kifanye kwa amani, kitunze, kilinde. Yale tunayoyatamani kwa watu ni vile hatuyajui hayo yaliyoko ndani ya pazia ya hao watu. Mara nyingi tunatamani vitu vya watu ambao hatujui uhalisia wa vile tunavyovitamani. Siku moja nilikuwa natoka Morogoro na kuja Dar es Salaam miaka 15 iliyopita. Tulikuwa kwenye gari moja Brevis, mimi na mke wangu, tunatoka Iringa shamba, tunalima sisi Ruaha Mbuyuni.
Tunalima vitunguu,
Tunalima matikiti, tunalima na vitunguu na vitu vingine, nyanya. Kwa karibu shamba.
Yeah. Tulivyokuwa tunarudi tupo kwenye Brevis, ikapita Land Cruiser kali sana. Kipindi hicho ndo zimetoka, yani Land Cruiser kama ya waziri mkuu ile, kali sana. Akasema mke wangu, mimi sasa mke wangu, ona gari hiyo. Tulipofika mbele tukakuta ile gari imefanyaje? Imepaki pembeni. Na sisi tukasimamishwa na trafiki.
Okay.
Tukasimama pale na nini, watu wanakagua nini, jamaa hivi na hivi, tukasalimiana, bwana, gari yangu bwana ni mbovu. Umeona bwana, engine imefanyaje? Engine inasumbua, lakini inaonekana engine imeshakufa, lakini nenda mdogo mdogo hivi ili nifike Dar es Salaam.
Mwenye gari ile nzuri ambao umetamani.
Mwenye gari nzuri ambayo mimi nimeitamani.
Okay.
Bro, sisi tunatamani vitu ambavyo hatujui uhalisia wa ndani yake. Mimi ndaridhika na nilichopewa na nilicho nacho. Mbona IPM Mungu mimi amenikumbuka sana.
Na jina kubwa.
Watu wanamfahamu IPM.
Nafahamika hadi nje ya Tanzania.
Si ndio bwana? Na heshima katika taifa, namshukuru Mungu kwa kiwango kile ambacho taifa linanipa, si ndio?
Na unapewa respect kabisa.
Watumishi wa Mungu wenzangu wako wanaonipenda, wananiheshimu. Lala vizuri. Wako raia wa Tanzania na wasio wa Tanzania wananipenda, wanapenda mafundisho yangu. Naridhika na nilicho nacho. Kwa nini niende kuingia kwenye mikataba sasa ya kutoa nafsi za watu? Kwa sababu huko unapotaka kuingia bro, lazima utaingia kwenye kafara za watu.
Lazima.
Lazima uwezi, shetani hawezi kuruhusu. Shetani hajawahi kukaa na mtu asimfundishe kuua.
Lazima utaua tu.
Hebu turudie maneno. Shetani hajawahi kukaa na binadamu asimfundishe kuua. Kwa kitendo wewe cha kujiunganisha tu na shetani, umeingia kwenye mfumo wafanyaje? Wa kuua. So mbuzi kuua watu. Utaua wangapi?
Okay.
Si unaelewa vizuri? Utaua wangapi? Kuna mchungaji mmoja Nigeria. Ni mchungaji mkubwa, alinipigia simu mwezi huu, yani we are talking about mwezi huu,
Huu wa saba.
this month huu, alinipigia simu hii Julai, July, alinipigia simu akajitambulisha, ni nabii mkubwa wa Nigeria.
Mwezi wa saba. Julai.
Akaniambia nimekuona kwenye YouTube, nimekuona kwenye social media, ni mtumishi ambaye unafuatiliwa na watu wengi duniani. Nataka unipokee na kuja Tanzania. Kwanza nikasema mimi mwenyewe nikasema no, hawezi kuwa yeye huyu muongo, tapeli huyu. Akanambia najua una mashaka labda sio mimi. Akanambia pokea kwa video.
Okay.
Nikapokea kwa video. Nikamuona ni yeye.
Na ulikuwa unamjua before?
Ni maarufu, siwezi tu kumtaja kwa sababu ya kuheshimiana. Akanambia naomba unipokee Tanzania, roho yangu ina amani na wewe. Nikamwambia sawa, nikupokee kivipi? Nataka kuja Tanzania kufanya crusade,
Okay.
ila naomba unitafutie bilioni 2 ili mimi nije.
Milioni 2.
Bilioni 2. Bilioni 1 ya maandalizi ya mkutano, bilioni 1 yangu mimi inakuwa iwekwe benki. Nikamwambia sasa hizo pesa mimi ndazipata wapi? Na kwa nini umenichagua mimi? Mbona kuna wahubiri yaani sio wengi wenye kazi zao hizo, yaani kuna watu wana kazi zao kupokea watumishi. Mimi mbona sijawahi kupokea mtumishi? Akanambia watu utawapata na hiyo hela utaipata. Wewe tukubali tu hii dili. Nikabidi nimuulize sasa, ndawapataje?
Utapata wapi? Kwamba hiyo hela bilioni 2 utaipata na watu utawapata.
Bilioni 2 hiyo tutaipata na watu kwenye uwanja watajaa.
Okay.
Akanambia tafuta mtoto mdogo huyu mmoja. Tafuta mtoto mdogo mmoja wa kike.
Ukishampata niambie.
Ana umri gani?
Mtoto tu mdogo wa kike. Ukishampata niambie.
Anatembea kabisa, anaenda hata shule.
Mzima yani.
Ambaye anaenda hata shule.
Ambaye anaenda shule na nini. Ukimpata niambie. Faida yangu mimi nitakayo kuachia wewe. Hiyo. Sasa katika hiyo issue sasa ya kumtafuta mtoto.
Okay.
Unajua bro, sisi wengine tunamwabudu, tunamtumikia Mungu katika roho na kweli. Tuna huruma na tunaridhika tunachokipata na kinatutosha, kwa sababu hatufi njaa, tuna heshima na mambo mengine yanaendelea.
Okay.
Kwa hiyo ndo nikagundua sasa kwamba ni mtumishi wa aina gani. Kwa hiyo alisema kwamba ukishapatikana huyo mtoto tu, huyo mtoto atawaleta hao watu. Alisema wapatikane watu 100 ambao hao watu 100 kwa kila mmoja atoe milioni 10. Kwa hiyo inapatikana bilioni 1.
Okay.
Kwa hiyo
Hao watu wanatoa vipi? Wanatoa hela vipi?
si ndio hivyo nakwambia, wanatumia nguvu za giza. Yaani unakomandiwa wewe unatoa. So inakuwa sio akili yako. Unaenda benki mwenyewe unatoa, alafu mwisho wa siku. Na yuko mama mtumishi wa Mungu mmoja yupo kule Mbezi Beach, ni mama yangu katika mambo ya roho, ni askofu. Aliwahi kupata matatizo. Kuna mhubiri alimleta hapa Tanzania, yule mhubiri akakomandi watu walete milioni 10 10. Watu walienda kuuza nyumba bro.
Okay.
Akapata kama bilioni na hivi, alafu pana ndege akaondoka, matatizo akamwachia yule mama. Kwa hiyo kesi ikawa kubwa, alisumbuka sana, sema ndio hivyo, mume wake kidogo yupo kwenye serikali na nini, akamsaidia nini, mambo yakakaa sawa.
Alimsaidia kulipa hizo hela au
Kumsaidia kulipa hizo hela. Sasa watu wanataka hela zao. Wewe si ndio umemleta? Kwa hiyo mimi IPM nikimleta, nikimpokea huyu mhubiri kutoka nje ya nchi akafanya vituko katika taifa, akawaibia watu, watu wakauza nyumba zao kwa sababu ya mauchawi yake. Alafu baadaye mtu aenda kuuza nyumba, mume wake ajui. Anarudi anasema alikuja mtume na nabii akaniambia Mungu kasema nikafanya hivyo. Ambia ulinishirikisha. Yaani inakuwa ni mazingaombo, unakuwa hujitambui. Unakuja kujitambua yeye akiwa juu ya ndege.
alishaondoka?
Ndio akili na kurudi, hivi nimefanya nini? Kwa hiyo alivyoniambia hivyo mimi nikagundua kumbe ni wale wale. Toa damu. Kwa hiyo nikamwambia basi sasa nitakupigia.